Nikwambie umwambie neno moja ndugu yako S2KIZZY. Huenda yeye alielewa vibaya sana na wewe una fact zako. Unaweza kumwambia kitu gani kutokana na ile ambayo inaendelea baina yako wewe na yeye?
Kwanza asipende kupanic. Yeye pale alipofika tunajua amefanya kazi, hakuna mtu ambaye ajui, na wala hana haja ya kukaa ongelee bwana, mimi nimefanya sana kazi nimefanya. Wewe unakuwa kama uoga, unatulazimisha tuamini kama umefanya kazi wakati sisi wenyewe tunakuona. Kwa hiyo sisi ndo tuseme kwamba bwana, S2KIZZY bwana amepiga kazi noma, apunguze kuongea ongea sana, afanye kazi kama venye anavyofanya kazi. Jinsi alipofika pale amefanya kazi, tunaheshimu jinsi kwa kazi alizozifanya, wala sio kwamba tunamwonea wivu, tunaheshimu alichokifanya, ila sio lazima aongeongee sana kusema kwamba hivi. Akiongea kuna watu watatokea kama kina Zest, wataleta mitazamo yake, mitazamo tofauti, atapanic, ataenda kwa DM, atatukana watu, atatengeneza uadui na watu ambao hastahili kutengeneza nao uadui. Yes.
Kwa sasa hivi inamaanisha kama baada ya kutukana kama kuna kiuadui.
Siwezi kuweka uadui na S2KIZZY.
Kutukana haja kukata.
Mimi namchukulia tu kama ni mdogo wangu, na lazima akosee, na kukosea ni sehemu ya kujifunza, si unajua? Kwa hiyo siwezi nikamchukia, ila mimi nachukulia tu kama ni vitu vya kawaida tu, mambo ya ujana na vitu vya kawaida. Kwa hiyo sioni kama ni tatizo kubwa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.